Na habari za wakati mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu mzima na unaendelea vizuri kabisa. Nimkaribishe katika Morning Shine News kutoka hapa Habari Maalum TV. Ni miongoni mwa taarifa tutakazo kwenda kuzipata ni pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha bajeti kuu ya serikali ya mwaka wa fedha 2023/2024 na Rais Dr. Mwinyi akutana na uongozi wa shirika la kimataifa la Christian Blind Mission CBM. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha rasmi bajeti kuu ya serikali ya mwaka wa fedha 2023/2024 kwa kura 354 ambao ni sawa na asilimia 95. Jumla ya bunge waliokuwepo jana bungeni wakati wa upigaji kura ni 374 ambao hawakuwepo ni 18. Kura hapana ilikuwa hakuna na kura ambazo hazikuwa na uamuzi ni kura 20. Tupate taarifa zaidi.
Na kushukuru kwa kunipa fursa hii ili niweze kuhitimisha hoja ambayo niliweka mezani mnamo tarehe 15 Juni mwaka 2023, ambapo niliwasilisha katika bunge lako tukufu hali ya uchumi kwa mwaka 2022, mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2023-2024 na mapendekezo ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2023-2024.
Naomba kutoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Kwa mujibu wa taratibu zetu, hoja ikitolewa ikishaungwa mkono huwa inabidi bunge lihojiwe. Kwa bajeti kuu ya serikali inataka kila mbunge aitwe jina lake na aitike akipiga kura ile ambayo yeye anaona inafaa. Katibu.
Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu.
Ndio.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Ndio.
Mheshimiwa Abdalla Hamis Ulega.
Ndio.
Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma.
Ndio.
Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete.
Ndio.
Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba.
Ndio.
Waheshimiwa wabunge, kwa muktadha huo, bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2023/2024 imepitishwa kwa kura 354 ambazo ni sawa na asilimia 95 ya wabunge waliopiga kura. Haya, sasa nitangaze rasmi, waheshimiwa wabunge, kwamba bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023/2024 imepitishwa rasmi na Bunge.